Na kwa mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Harmonize ameweza kuona bwana mdada ambaye ameweza kuchora tattoo kwenye paja lake, tattoo ambayo inaonyesha sura ya Harmonize, na Harmonize bila hiana ameweza kumjibu yule mdada kwa sababu mdada inavyoonekana ni kwamba anataka mahusiano na Harmonize kwa sababu Harmonize yupo single, na tumeona jinsi ambavyo watu wengi wameweza kumshambulia huyu mdada kwamba why achore tattoo kwenye paja. Je, mwanaume wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano akiona hiyo tattoo itakuwaje? Lakini inavyoonekana labda huyu mdada pia naye yupo single, ndio maana ameweza kujitoa kuchora hii tattoo kwenye paja lake ya Harmonize. Harmonize bwana, baada ya kuona ile tattoo na hapo huyu mdada pia akaweka pia na namba yake ya simu na namba yake ya simu, maana yake Harmonize kama akimhitaji kwa matumizi mengine basi anaweza akamtafuta hapo na wakaonana wakafanya mambo. Sasa hapa Harmonize akaja akapost hiyo video kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba najua kuna wanawake wengi sana ambao wananipenda kufa. Anasema lakini ni vigumu sana kwangu mimi asivi kutrust anyone again. Anasema kwamba sasa hivi kwake ni vigumu sana kumwamini tena mtu mwingine. Anasema oh my God, I wanna be single forever. Kwamba bwana nataka kuwa hivi hivi mwenyewe daima. Akasema kwamba siwezi tena kuvumilia uongo. Anasema kwamba asante sana for this my dear. Mwenyezi Mungu akubariki sana baby girl. Anasema hey but I'm single. So hapa manake Harmonize anamwambia huyu mwanamke kwamba asante sana kwa hili kuweza kunichora tattoo kwenye mguu wako, kwenye paja lako na nini. Lakini sasa mimi nipo single. Sitaki kuwa na mwanamke. Anasema siwezi tena wasivyo kutrust mtu yoyote yule. Siwezi tena kuvumilia uongo. Kwa maana yake anaamini mapenzi ni uongo, mapenzi ni ujinga, mapenzi ni upumbavu. Sababu labda anaona jinsi ambavyo alimpenda Kajala Masanja, leo hii Kajala hayupo naye tena, du, anaona ni hatari kweli kweli. Yakaja akasema binti achora tattoo ya sura ya Harmonize mapajani mwake. Harmonize amemjibu binti huyo kwa kumshukuru na kwa kumchora, ila amesema ni ngumu sana kwa yeye kuwa naye kwa sasa au kuamini mwanamke yeyote yule tena. Anasema atabaki kuwa single daima, yani forever. Huyu akaja akasema kwamba huyu Fara ise anatafuta kiki kwa kila namna, lakini wapi. Huyu akaja akasema anataka kutoa tu nyimbo huyo. Anasema kwamba anataka kutoa tu nyimbo. Anasema huyo ya kumsemea muhovu, sijui maana gani ya kumsemea maovu Kajala Masanja. Okay. Huyu akaja akasema kwamba mnaenda kwa mganga, unaenda kwa mganga na kushauri mchore makonde ndo utajiri wako utatokea hapo, alafu anakuja kukujibu hivyo. Anasema kwamba ndipo utajua kwa nini ukiwa utawaza. Kwa nini ukiwa unatawaza unatuliza akili na mwili na pamoja na roho. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shangaa sasa huyo ni mwanaume ila Njomba Nchumali ana wenge kweli kweli. Hajafuatilia vizuri tayari kasha posti, wakati huyo ni janaume. Ni mwanamke jamani. Yakaja akasema jamani, kwani amemwambia anamtaka, si anamkubali tu kama shabiki yake? Harmonize huyu naye vipi jamani? Mwingine akaja akasema anasema umezoom huo mguu vizuri jamani, mbona kama ni wa mkaka. Anasema kwamba jamani mjitahidi sana kula mboga za majani. Huyu akaja akasema ujue Wizo, sijaelewa kabisa mimi. Kwani huyu mjomba Nchumali ataweza kweli kuwa single forever au ndio anatumia sabuni au niachane na ya watu nifate mambo yangu? Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hii tattoo ni ya Konde au ni ya nani? Mbona mimi sioni vizuri? Mwingine pia akaja akasema yote yalitokea kwa muujiza nilipofanya biashara kwa kutumia okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mzee wa drama namkubali kinyama. Ameamka tena na drama nyingine kwa sababu kwamba nimeipenda hii, waache shobo.
Harmonize maana yake kumjibu huyu mwanamke kwamba hey, I'm single. Maana yake hapa anasema hii nimeipenda. Sometime wanawake waache shobo. Kwa sasa kwamba kujitolea nako kwio. Huyu akaja akasema no matter what. Mwingine akaja akasema Frida take me back. Kwa sasa kwamba vijana wafanyeni kazi. Kwa sasa kwamba huyu dada jamani. Kwa sasa kwamba tumeisha listukia linatafuta kiki bwana. Kwa sasa kwamba kweli lazima kwa lazima andike lugha asiyoijua. Kwa sasa kwamba hizo namba zinapatikana kweli, vijana wa ovyo tuingie kazini. Mwingine akaja akasema huyu demu mbona ana paja lililokomaa lina hata mvuto. Kwa sababu kwamba tusikitikeni kidogo jamani. Kwa sababu kwamba kana kwamba hata kwamba kana kwamba atapiga puchu au ni akili zangu tu. Kwa sababu kwamba da, ila kuna watu hawanaga cha kufanya kwenye miili yao. Kuna watu hawanaga cha kufanya kwenye miili yao. Inakuwaje mtu unamchora tattoo namna hiyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba single daima ya konyo. Yakaja akasema anajitangaza sana usingo wake. Kwa sababu kwamba shangaa sasa huyo ni kwa sababu kwamba kwa hiyo wanatongozana Insta. Kwa sababu kwamba hata mimi ningemkataa maana ni Bamedi huyo. Kwa sababu kwamba huyu jamaa anaboa kinyama. Mimi napenda mziki wake tu ila lifestyle yake sipendi. Kwa sababu kwamba sisi wanawake bwana sijui ubongo wetu umekalia wapi. Kwa sababu kwamba I can't take lies anymore. Kwa sababu kwamba ndo ajifunze kupunguza shobo. Kajala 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 Kajala. Hayo kwamba haya amekukomesha sasa, okay? Sasa kwamba Harmonize ndo anateseka jamani. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.